Yaendelee.
Okay, Baraka ni mshikaji wangu sana na huwezi kuamini, siku ya kwanza nafanya interview kuhusiana na ile comment yangu, alinipigia akacheka sana, akaniambia sema umenimaliza sana.
Yeah. Ndio.
Though mimi na yeye huwaga tunapeana vitu vya ukweli, yani kama umekosea na kuchana, kama nimekosea unanichana, umenielewa?
Yeah. Urafiki na Baraka umetoka wapi? Mwanza, wewe THT, yani mlikutana vipi?
Urafiki na Baraka, nafikiri mara ya kwanza mimi namuona Baraka nilikabidhiwa na marehemu Ruge RG, alikuja kwa ajili ya performance
RG, eh? Okay.
Okay.
ya festival. Kwa hiyo nilikabidhiwa kwa ajili ya kumuelekeza baadhi ya vitu. That time mimi ni choreographer, sio mwanamuziki. Kwa hiyo nilikabidhiwa kumuelekeza afanye nini, aingie vipi, kwa sababu alikuwa hajui hata stage naingiaje, natoka vipi, sijui umenielewa. Alikuwa vitu vingi havijui.
Unaendelea kummaliza, au sio?
Kwa hiyo akaja mshamba mshamba kipindi hicho nini, hata uvaji wake wa kishamba shamba.
Eh?
Kwa hiyo nikawa namuelekeza, bwana hivi fanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi nini. Kwa hiyo nikawa nimemcompany kwenye engo hiyo. But talking about kitu ambacho nimecomment kwenye post yake, nilicomment kitu cha ukweli kwa sababu Baraka amekuwa ni mtu ambaye analalamika sana, kulialia.
Yeah, mtu wa kulialia.
Sasa maisha yalivyo, ukiwa unalialia sana haipendezi, sio
Eh. Mm.
Yeah.
umenielewa? Waonyeshe watu njia sahihi ambayo wewe unaona hii ndio njia sahihi, sio umenielewa? Hawa vijana ambao wanatoka sasa hivi na hao wanatafuta ugali kama wewe ulivyoingia kwenye game ukawa unatafuta ugali, na wao wanatafuta ugali hivyo hivyo, sio umenielewa?
Yeah.
So let's say labda mimi wakati naingia kwenye mziki, ma soundtrack manini ni sound tofauti, sio umenielewa? Wazee wetu nao wangeanza kulalamika, oh vijana kwa nini mnatoa ma soundtrack sasa hizi, sio umenielewa? Tunataka magoma yale yale, kifo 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 hakina huruma, sio umenielewa?
Ah, vipi bana? Na washukuru wazazi wangu
Eh.
Sio
Eh.
wakati wowote.
umenielewa?
Eh, bwana.
Unalijua hilo?
Kuna kakitu fulani kana trending hivi,
Eh.
ka clip, yani wanasema vijana sasa hivi tunaambiwa mziki wetu mbaya, afu ikawa kuna ka clip kanaonyeshwa mziki wao wa zamani, nachekaga sana.
Ah, nyimbo za zamani kama anapiga matusi hivi vile vile.
So mimi nilicomment kulingana na maono yangu mimi, but simlaumu Baraka. Kila mtu ana uhuru wa kutoa kile ambacho anakifikiria kwenye game, lakini for me naona jambo jema angelifanya ni kutoa ngoma.
Lakini Baraka anatoa ngoma, ngoma zinatoka. Ana release kazi.
Okay, it's true, ngoma zinatoka. Target yako ni nini? Zimefikia target yako, alafu don't show people kwamba hujafanikisha ulichokitaka, kwa sababu si pengine hatujui kama hujafanikisha ulipotaka kufika.
Lakini wewe yule mwanao sana, unahisi amekosea wapi? Kwa sababu Baraka alikuwa na ushawishi mzuri, impact ilikuwepo, akitoa ngoma tunaziimba
Wakati
Sana.
kweli.
mwingine hata kwenye hizi interviews tunazofanya, the way ambavyo unajieleza unaweza ukawaaminisha watu kama wewe umefeli.
Oh yeah.
Yeah.
The way ambavyo unajieleza, si umeelewa? Ukishaanza kupanic kusema wanapendelewa ngoma mbaya sijui na nini, okay, kwa hiyo kumbe wewe ngoma zako sasa hivi sio haziendi, sio umeelewa?
Ah. So haziendi huko.
Kwa hiyo kuna vitu ukiviongea unaweza ukafanya watu wa prove kwamba wewe umeshuka.
Okay.
Mimi naamini, yani naweza nikawa ndani ya moyo wangu naona nimefeli, lakini siwezi kuidisplay mbele ya watu.
Mm. Yaani mimi nasemagaje shida zako si
Ah, nasemegage vipi bana, Kiswahili gani hicho mzee wangu? Ah, baba sitaki bana.
Si umeelewa?
shida shida zako siziweke kwenye mfuko wa mkate.
Nasemegage? Ah, we. Eh?
Si umeelewa?
Shida zako siziweke kwenye mfuko wa mkate.
Mfuko wa mkate ni upi?
Si unaonekana uko transparent.
Tupo wazi hivi, kila mtu anaona mkate uko ndani,
Uko
Ah, da.
jikaze, mzee wangu.
transparent. Kwa hiyo jikaze, Baraka anatakiwa kujikaza kutoa mangoma, umeelewa?
Noma sana.
Heshima yake ni kubwa sana.
Kabisa.
Si umeona wewe mwenyewe unamheshimu.
Ya, namheshimu, ya.
Lakini tusingekuwa tunayazungumza haya kama yeye asingekuwa anaonyesha kufeli.
Da.
Si umeelewa?
Bana Baraka, tunakupenda mdogo wetu na kila la heri bana.
Mm.
Baraka, ngoma mpya Senyorita imetoka, bonyeza linki Baraka, sawa?
Nishafika kwao Mwanza ujue. Basi tukatazame kazi au sio?
All right.
Yase!
Yes, yes, yes.
Fanya hivyo mzee wangu.
Aye, aye.